Shalom, shalom, Bwana asifiwe sana. Tunabasalimia kwa jina la Yesu Kristo batu bote wenye mko natufata, ambao mko hapa karibu na ambao mko mbali. Mungu awabariki sana. Na kushukuru wewe tena mnazidi kufuatilia mafundisho zetu hapa YouTube. Na leo mimi nakuya na somo ya mzuri sana yenye mimi napenda ni partage na wewe. Na leo nitazungumza kuhusu mchungaji mwema. Acha kwanza tusome maneno ya Mungu. Tutaimba nyimbo za Zaburi 23 mstari ya kwanza hadi wa 6. Psalms tunasoma katika jina la Yesu. Maneno ya Mungu inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Ya, nakia na somo yenye niko napenda niongee na wewe, na mimi nataka tu comprendre ama tuelewe bibitu. Unajua kama kuulimwengu wenye tunaishi yako sai, kwa hii dunia tuko wako, kama kuko vitu vyenye hatuelewe mzuri, kuko zengine biwango yenye hatutafikiaka hako. Pana mambo mengi, pana vitu vya kabambi vye tunataka Mungu atufanyizie, vyenye tunataka Mungu atende ndani ya maisha yetu. Lakini tukiongea kwa upande wa Mungu, Mungu ashakamaliza yote. Mungu ashakafanya. Lakini yenye inatubakilia ni shie imani yetu kukomaa na kuelewa kwamba ni Mungu ndiye amefanya yote. Acha twende haraka. Mimi nataka ongea juu ya mchungaji mzuri. Tabia ambazo mchungaji inampasa kuwa nazo. Daudi anaimba hii Zaburi. Anaimba kutokana na yale ambayo Mungu amefanya kwake. Acha nikwambie mtu mwenye uko unanifuata. Hakuna mwanadamu hapa kudunia pasipokuwa na ushuhuda ya kile ambacho Mungu amefanya. Kila mtu hapa kudunia iko na ushuhuda ya angalau kitu kimoja ambacho Mungu ametenda kwake. Sasa Daudi anaimba iko nasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Yaani katika hii msemwa Daudi anatuonesha kwamba yeye ameelewa kwamba Mungu ndiye mchungaji wake. Na kuelewa kwake kama Mungu ndiye mchungaji wake, anasema hatapungukiwa na kitu chochote. Naongea na mtu mmoja nikiwa namwambia, ukielewa kwamba ni Mungu ndiye anayekuchunga, ukielewa ya kwamba chochote ambacho uko, chochote ambacho utakuwa, chochote ambacho uko nacho, Mungu ndiyo amekupea na Mungu ndiye anayechunga. Pana ingine vitu hautahofia. Leo tunaishi maisha ya woga, maisha ya wasiwasi, kwa sababu tunashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wetu. Kama unaelewa kwamba Mungu ndiye iko na kupigania ndani ya ile vita, kama unaelewa kwamba katika kila jambo, katika mambo yote ambayo uko unapitia, Mungu ni mchungaji wako, pana ingine vitu hutokaa ukahofia, lakini utafanya mambo kwa ujasiri, utaongea kwa ujasiri wote, maana unajua kwamba Mungu ndiye anayekuchunga. Daudi anasema sitapungukiwa na kitu chochote. Kupungukiwa ambacho Daudi iko naongelea, Daudi anataka kutuonesha kwamba mali yake, utajiri wake, mambo ambayo amejihifadhia, si yeye ndio anayelinda. Lakini ni Mungu ndiye anakamata control. Ni Mungu ndiyo iko na take care ya kile kitu ambacho Daudi iko nacho. Ngoja niongee na mtu mmoja wa Mungu nikimwambia kwamba chochote ambacho uko nacho, chochote ambacho umetosha kwa Mungu, chochote ambacho Mungu amekupatia, Mungu huwa anakilinda. Mungu anapompatia mtu kitu haachii pale, lakini Mungu analinda kile alichokupatia. Daudi anasema sitapungukiwa na chochote. Kama hatapungukiwa na chochote, hapana kwa sababu yeye ni Daudi, nono. Hapana kwa sababu yeye ni mfalme wa Israel. Lakini kama Daudi anasema sitapungukiwa, ni kwa sababu amejua ya kwamba pana Mungu anayemchunga, pana Mungu anayechunga mali yake, pana Mungu anayechunga hazina yake, pana Mungu anayechunga mambo ambayo yeye iko nayo. Naongea na mtu mmoja nikimwambia hapana kuishi maisha ya woga, hapana kuishi maisha ya wasiwasi. Unapomwamini Yesu Kristo, unapompatia nafasi ya kutawala maisha yako, anakamata control, anachunga mambo yako yote. Kitu ambacho uko nacho, yale ambayo yako ndani ya jamaa yako, Mungu anayalinda kwa sababu umemwamini. Daudi anasema sitapungukiwa na kitu chochote. Jambo la pili anasema huiongoza nafsi yangu kando ya maji matulivu. Ngoja nikwambie, kila mtu ambaye ameelewa ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wake, tabia ya kwanza ambayo tunamuona kwa ule mtu, kia kwanza anatulia chini ya uongozi wa Mungu. Watu wote ambao wameelewa ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wao huwa wananyenyekea katika maagizo ya Mungu, huwa wananyenyekea katika neno la Bwana. Ngoja nikwambie, hakuna kitu tunaweza kukafanya katika Mungu kinyume na neno yake. Chochote ambacho utaambiwa ufanye, chochote ambacho utaambiwa utende, kama iko kinyume na maneno ya Mungu, tambua ya kwamba ile kitu haiko kimungu. Lakini chochote ambacho Mungu atafanya kwetu, chochote ambacho Mungu atatuagiza, itakuwa ni katika neno lake. Maandiko nasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno ni Mungu. Ngoja nikwambie, ni neno ya Mungu pekee ndo inatufanya tukue, inatufanya tukomae katika Bwana. Kama Yesu alishinda majaribu ya shetani, hapana kwa sababu ya maombi. Maandiko inasema hivi, ukisoma Injili ya Mathayo sura yake ya 4, maandiko inasema ya kwamba mjaribu akamjia, akamkujia Yesu baada ya kufanya siku 40 busiku na mchana pasipo kula chochote. Alipoona njaa, mjaribu akamjia. Na mjaribu alipomjia, maandiko yanasema kwamba akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Lakini jibu ambayo Yesu alimpatia, hakumwambia kwamba kwa uwezo wangu, nono, lakini alimwambia imeandikwa. Ngoja nikwambie, ushindi wako ni katika neno la Bwana. Ili upate kufaulu, ili upate kuendelea, ni neno la Mungu pekee ndiyo itakayokusaidia. Try to think about this. Kwa nini shetani hakuogopa nguvu ambazo Jesus Christ anatoka nazo katika maombi? Why shetani hakuogopa the anointing ambayo Yesu anatoka nayo in 40 days of prayer? Lakini maandiko yanasema even though Yesu alitoka katika maombi, haikumzuia shetani asije. Let me talk with someone. Namwambia kwamba your prayers, your fasting haziwezi limit shetani kusema asikujaribu. Satan is there. He will tempt you. Atakujaribu, but the word of God ndiyo itakusaidia. It the only word of God ndio itakusaidia upate kuendelea mbele. That why I assure you that without the word of God nothing we can do. Without the word of God nothing we can defeat. Our strength is in the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wetu ni katika maneno ya Mungu. Yesu akamshinda, iko namwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandika. Ngoja nikwambie, ujuzi wako katika Bwana, neema ambayo uko nayo katika kufahamu maneno ya Mungu ndiyo kiwango yako ya kiroho, na Mungu hawezi akakutumikisha katika kiwango usichokijua. Kiwango yako ya kumjua Mungu ndiyo kiwango ambayo Mungu atakutumikisha ndani. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema Mungu ndiye mchungaji wangu. Daudi anataka kutuonesha kwamba I understand, mi najua kwamba God is my shepherd, yeye ndo iko nanichunga, na gesi mi najua vile nothing inaweza ikanitisha, hapana kitu kinaweza kikaniogopesha, sababu I know mwenye niko naye. The Bible says that wakati Daudi alikuwa anaenda pigana na Goliath, aliambia Goliath, wewe unanijia kwa mipanga na marungi, but mi nakuja Jina la Bwana wa majeshi. Ngoja nikwambie, what you know in God itakupatia ushindi. Unachokijua katika Mungu ndicho kitakachokufanya ushinde. Ushindi uko pale mbele yako. Naongea na mtu mmoja nikimwambia kwamba pana mitihani mingi katika hii dunia. Hii dunia ambayo tunaishi kwa hii wakati, pana vitu vingi ambavyo vinaweza vikakutosha katika imani yako. But what will help you ni wakati utakuwa na ujuzi kupitia neno la Mungu, ujuzi wa Mungu ambao utakuwa nao ndani yako. The Bible says that wakati Yesu alipoanza kuona njaa, mjaribu akaja. Let me say these things. Naitaka unisikie vizuri sana. Shetani hakuja wakati Yesu was in prayer. Shetani hakujitokeza. Shetani hakujitokeza wakati Yesu alikuwa akingaliki na nguvu in prayer. But the Bible says that wakati Yesu anaanza sikia njaa, he start feeling the hunger. Anakuwa na haja ya kula, anahitaji chakula, anakuwa na haja ya kitu fulani. Ni hapo ndipo shetani alipotokea. Ngoja nikwambie, ili shetani akujaribu, hata kujaribu mbali ya kile unachokihitaji. Shetani atapitia kwa kile unachokihitaji, kwa kile unachokitamani sana, ili apate kukujaribu. But what will help you? It is the knowledge that you have in God. Ni ujuzi wako katika Mungu ndio utakao kusaidia. Maandiko yanasema, Daudi anasema sitapungukiwa na kitu. Nothing I will lose because I know, mi najua Mungu mwenye nimeamini, mi najua Mungu ambaye iko nanichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Uniongoza kando ya maji matulivu, uiwisha nafsi yangu. Then I like this word. Daudi anasema, aseme nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Let me say, woga inatokea ndani ya maisha ya mtu wakati imani inakosa nguvu. Wakati utaona woga imeshikilia maisha yako, tambua ya kwamba imani yako imeshuka. Na wakati utaona imani inapanda katika moyo wako, ndani ya maisha yako, woga haitakuwa na nafasi. Let me tell you these things. Wakati yote utaona woga imekutawala, tumia imani na itafukuza ile woga na haitakuwa na nafasi ndani ya maisha yako. The Bible says that Daudi anasema nijapoipitia bonde wa uvuli wa mauti, I will not fear anything. Sitaogopa chochote sababu Mungu iko pamoja na mie. Yani Daudi, he has the assurance that Mungu mwenye niko naye, ambaye anatembea na mie, even though I pass in any situation, God is capable. Nataka nimrudishie mtu mmoja matumaini, nikimwambia kwamba ingawa shida unazozipitia, ingawa changamoto unazokutana nazo, ingawa matatizo unayokumbwa nayo, lakini Bwana ameniambia usiogope, maana Mungu ni pamoja nawe. Na kama Mungu iko pamoja nayo, what can you fear? Unaweza ukaogopa nini ingawa Mungu iko pamoja nawe? The Bible says that one day Elisha alikuwa iko kumlima, then mtumishi wake akaona majeshi ya watu ambao walikuja kuwavamia. Akamwambia, bwana wangu, tunaangamia because watu wanaokuja kutupiga vita ni wengi. But the Bible says that Elisha give him the great answer. Akampatia jibu nzuri sana. Akamwambia, why do you fear? Walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale unaowaona. Yani Elisha alikuwa na mtumishi, but mtumishi wake alikuwa hayafika in some dimensions. Pana vitu unaweza ukaogopa wakati kiwango yako katika Mungu haijakomaa. But I pray kwako wewe mwenyewe uko unanifuata, acha Mungu akuzidishie kiwango katika kumfahamu. Acha Mungu akupatie macapacities za kuelewa kwamba Mungu ambaye yuko naye ni mkubwa zaidi ya yote. Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha alimwombea, macho yake ikafunguka na akaona majeshi ya malaika waliokuwa pamoja nao. I pray kwako wewe mwenyewe uko unanifuata, katika jina la Yesu Kristo, acha Mungu akufungue macho.
Vilivyokuwa na kutisha, acha wewe njoo uanze vitisha kwa jina la Yesu. Vilivyokuwa na kuogopesha, acha uwezo wa Bwana ukafungue macho yako na kuelewa Mungu ambaye uko naye, Mungu ambaye anatisha vile ambavyo vinavyotutisha katika jina la Yesu Kristo. Daudi anasema nijapoipitia bonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, maana Mungu yupo pamoja nami. Naongea na wewe nikikwambia kwamba Mungu ambaye yuko pamoja nawe ni mkubwa. God that you have, that you believe, Jesus Christ that you believed, that you put in him your faith, he can do. Anaweza akafanya. Dunia inapenda ituoneshe ya kwamba sisi ambao tulimwamini Kristo tumepotea njia, tumekosa cha kufanya. But let me tell you that in Christ pana matumaini. Katika Kristo inawezekana. Try to think, how come mtu ambaye alikuwa amekufa, amezikwa. The Bible says that Lazaro alikuwa amefanya siku 4 katika kaburi. Na tukienda katika utaratibu ya Waisrael, wanapozika mtu huwa wanampasua, wanatosha mambo ya ndani ili mwili isioze bali ikauke. Try to think, Lazaro ambaye wameshapasua, wanatoa mambo ya ndani, matumbo tumbo wanaiondoa. But the Bible says that wakati Yesu alienda, aliita Lazaro na Lazaro akatoka na iko mzima. Ngoja niongee na mtu mmoja, wewe ambaye magonjwa imetokea na kuharibu mwili yako na kuharibu afya yako, acha nikwambie kwamba Christ that you believe he can do. Anaweza akafanya, yuko na uwezo. Kama aliweza kurudisha mambo ambayo yalikuwa yameondoka kwa Lazaro, kwako nini inaweza kumshinda? Kama aliamsha Lazaro ambaye alifanya siku 4 katika udongo, nini inaweza kuwa ngumu kubadilisha ile magonjwa? Let me tell you that hata na ile magonjwa inaweza ikaondoka, hata na hiyo shida inaweza ikaisha. Let us put our faith in Christ. Tuamini ya kwamba Kristo tuliyemwamini ni mwenye uwezo, anaweza yote. The Bible says that siku moja mitume wakatangulia, but Jesus without a boat, but the Bible says that akapita juu ya maji, akatembea juu ya bahari without the boat. Mahali ambapo hakuna njia, Mungu anaweza akafungua njia. Mahali ambapo unaona haviwezekani, Mungu anaweza akafanya vikawezekana. Mahali ambapo unaona unafika mwisho, God he can pull the door ili upate kuondoka katika hiyo shida kwa jina la Yesu. Na kuombea mtu ambaye uko unanifuata, acha Mungu akafungue mlango kwa ajili yako. Acha Mungu afungue mlango ya kutokea ile shida ambayo uko unapitia. Pana mtu iko unapitia shida, pana mtu iko unapitia majaribu na changamoto, hauna sehemu pa kukimbilia. But let me tell you that Kristo uliyemwamini anakuja kufungua mlango ambayo utatokea ndani ya ile shida ambayo uko unapitia. The Bible says that Daudi anasema sitaogopa chochote, I will not fear anything because I know Jesus, I know God that is with me. Namjua Mungu ambaye yuko pamoja na mimi. Maandiko yanasema Daudi akaendelea. Napenda maneno ambayo yanafuatia. Anasema Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wangu. Mungu akubariki sana. Na kuombea baraka za Bwana na neema ya Mungu itembee pamoja nawe.